Kwa wale wanaokaa ndani yake, kwa wale wanaopenda kujazwa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu aliye hai. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuwezesha Roho Mtakatifu kuhubiri Injili, atatuwezesha kutangaza habari za Bwana. Hapo hapo kwenye Matendo 4:31 unaona walipokuwa wakiomba kumshukuru Mungu juu ya kina Petro kuachiwa, walipoomba mahali pale pakatikiswa, lakini wakapokea nguvu za kutangaza habari njema, za kunena habari njema za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu. Usije ukafikiri kwamba kwa nini mtu huyu anahubiri, kwa nini nisiwe mimi? Utakuwa wewe. Wewe hitaji tu nguvu za Mungu zikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, kuna nguvu za kutabiri, kuna nguvu za kuhubiri zitashuka ndani yako, zitakuwezesha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine ya kujazwa Roho Mtakatifu, huwa anaachilia karama katikati ya maisha ya watu, katikati ya maisha ya muumini. Unapoanza wokovu, unaweza ukawa huoni una kazi gani kwenye ufalme wa Mungu. Unakuwa hujui, watu wakifanya hiki unashangaa, wakimchezea Bwana unashangaa, wakiimba wakina Happy Sanga unashangaa wewe, wakiimba hapo, wakiimbisha wakina William kama alivyoimbisha unashangaa, unasema bwana, ningekuwa mimi hivyo. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako ataachilia vipawa, ataachilia karama. Utaanza kuona vitu vikitokea, utakuwa unashangaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 12 ukianza mstari wa kwanza, lakini hebu tusome kuanzia mstari wa 4. Anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7 unaanza kufafanusha karama hapa. Anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Yaani unapopewa karama ni kwa ajili ya kusaidia kanisa la Mungu. Haleluya. Mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Karama hizi zipo kwa mwamini. Mtu anaporuhusu Roho Mtakatifu kushuka ndani yake, kujazwa ndani yake, upokea karama, upokea kazi za Roho Mtakatifu. Humu ndani ya kanisa kuna watu ambao pengine Roho Mtakatifu anatamani awatumie kwa namna fulani, lakini hawezi kufanya hivyo. Namna ambavyo Ya sheria yanazuia Roho Mtakatifu kushuka ndani yako ili akutumie apendavyo. Maana yeye hushuka ndani na kumtumia mtu apendavyo, sio mtu wewe unavyopenda. Hapana, ni Roho yeye apendavyo. Kuna wakati unaweza ukamzuia kwa namna ambavyo huamini juu ya Roho Mtakatifu. Semina hii ipo kwa ajili ya kukuelekeza juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu na kazi zake.